Amua mpangaji mwenzake kisa pesa ya umeme. Katika hali isiyo ya kawaida, mwanadada Brandina Frederick Elias mkazi wa Sanawali Juu anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani humo kwa tuhuma za kumchoma kisu Eliki Adamu ambaye ni mpangaji wa nyumba moja huko, chanzo kikidaiwa kuwa ni fedha ya kununua luku ya umeme katika nyumba hiyo ambayo wanaishi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka eneo la tukio, inadaiwa kuwa baada ya Brandina kumwomba Eliki pesa ya ruku, ugomvi mkubwa uliibuka, jambo lililopelekea Brandina alichukua kisu na kumdunga huyo kijana ambaye anafahamika kwa jina la Eriki. Eriki mwenye umri wa miaka 32 anadaiwa kuwa alifariki dunia wakati akiwa njiani akikimbizwa kwenda hospitali kwa ajili ya matibabu. Aidha, watu mbalimbali wameumizwa na kitendo hiki huku akiwaomba wapangaji wapendane, kwani Watanzania wote ni ndugu, hawapaswi kuishi kwa vita kama ambayo mwanadada Brandina amefanya kwa huyo kijana ambaye anafahamika kwa jina la Eric ambaye alikuwa ni akijihusisha na shughuli za usanii wa Bongo Flava.